Ndugu washiriki, sambamba na haya, serikali tayari imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 unaoanza mwaka huu wa fedha 24/25 mpaka mwaka 2029/30, na hii ni ule mkakati wa anga za juu, na inaendelea na utekelezaji wa programu ya anga za juu ili kufikia hatua ambayo tunaitamani kuiona. Nimefarijika sana kusikia kuwa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam imepata mradi mkubwa sana wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu inayoitwa United Nations Office for Outer Space Affairs au UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan inaitwa JAXA. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii niwaeleze kidogo juu ya jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita katika kuimarisha TEHAMA. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, inatambua umuhimu wa masuala ya TEHAMA katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii, na namna ambavyo inafanya jitihada zake kwa makusudi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na uwepo wa matumizi ya TEHAMA. Moja ya jitihada hizo zilizofanywa na serikali yenu ni kujenga mifumo muhimu ya uendeshaji pamoja na mazingira wezeshi, kwanza ya kisera, mbili sheria, lakini pia sheria hizi zimetengeneza kanuni katika kila taasisi kwa ajili ya kuendeleza mifumo muhimu. Naipongeza sana Tume ya TEHAMA, mkurugenzi mkuu yuko hapa, kwa kusimamia vyema masuala ya TEHAMA pamoja na ustawi wa wanatehama nchini.